Jeshi la Ukraine linapanga kuzindua mradi mpya katika miezi ijayo ili kuboresha mafunzo ya msingi ya kijeshi. Kamanda mkuu Alexander Syrskyi amesema hivyo. Na pia Ukraine tayari inazalisha risasi zake za rashasha zenye milimita 155, alisema hivyo Alexander Kamyshin. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hizi, na pia utasikia taarifa nyingi zaidi kuhusu kile ambacho pia nchi ya Ukraine imeamua kukianzisha ama kuzindua kama mradi mpya juu ya mafunzo kwa wanajeshi wengine wapya ambao itabidi waingie katika uwanja mzozo kukabiliana na vikosi vya nchi ya Urusi. Na pia utasikia undani kabisa kuhusu kile ambacho pia Ukraine inajaribu kuzalisha risasi zake kwa mujibu pia wa Alexander Kamyshin. Basi pia nakukumbusha kwamba operesheni nyingi za kijeshi ambazo zinafanyika huko Urusi na Ukraine, hasa Kursk na maeneo mengine ya nchini Ukraine, unaweza ukajipatia kwa uzuri kabisa ama unaweza ukazitazama kwa uzuri kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa nyingi zaidi za operation moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa njia ya WhatsApp, ambako pia kwa mujibu wa misingi na kanuni za YouTube kuziweka hapa imekuwa ni vigumu gumu zaidi, hivyo unapata nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kwa njia ya WhatsApp. Cha kufanya sasa, unaweza ukanitumia kiasi cha shilingi 1,000 kwa nambari ya Tigo Pesa au shilingi 3,500 kama kifurushi cha mwezi, ambapo namba ya kupokea miamala ni 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana muda wowote, pia unaweza ukajiunga nasi sasa kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia ushuhudie operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Jeshi la Ukraine limepanga kuzindua mradi mpya katika miezi ijayo ili kuboresha mafunzo ya msingi ya kijeshi, ambapo Ukraine sasa inafanya kazi kuboresha kiwango cha mafunzo kwa jeshi lake. Mnadhimu mkuu Alexander Syrskyi alitangaza hivyo mnamo Septemba 15, na mipango hiyo mipya itatoka rasmi mnamo Oktoba na mwezi Novemba ya mwaka huu. Katika mkutano wa hivi karibuni wa kazi na viongozi wa kijeshi na mamlaka inayohusika na mafunzo ya kijeshi, kundi hilo lilijadili matatizo yanayohusiana na mafunzo ya kijeshi na kujadili mikakati ya kuyatatua, ambako Syrskyi amesema katika chapisho lake kwenye jukwaa la kijamii la Facebook. Waagiza wana mchango mkubwa katika ubora wa mafunzo, kwa hivyo wanazingatia sana kuwavutia walimu wanaochochewa na uzoefu wa kupambana. Pia watafanya kazi juu ya uwezekano wa kuunda shule ya kufundisha ambayo itakuwa chanzo kikuu cha pekee cha walimu waliofunzwa vizuri, Alexander Syrskyi aliandika hivyo. Wanafanya kazi kuongeza muda wa mafunzo ya msingi ya kijeshi. Mradi huo unaolingana utaanza Oktoba na mwezi Novemba mwaka huu 2024. Inakumbukwa mwezi Julai, Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alisema kuwa jeshi liliteseka kutokana na ukosefu wa vifaa vya mafunzo kwa wanajeshi wapya, akitolea mfano jeshi la Ukraini. Kuzingatia vituo vya mafunzo hakuna vya kutosha, tayari zinapanuliwa, Zelensky amesema. Bunge la Ukraine lilipitisha sheria ya uhamasishaji iliyosasishwa katikati ya mwezi Aprili ya mwaka huu ili pia kuongeza uhamasishaji wakati wa vita vya Urusi vinavyoendelea hadi sasa, ambako pia sheria hiyo mpya kabisa inarahisisha mchakato wa kubaini hati zinazofaa na inajumuisha adhabu ya ziada kwa wale wanaoweza kukwepa rasimu hiyo na kuanza kutumika mnamo mwezi Mei 18. Ukraine pia tayari imeanza kuzalisha risasi zake za rashasha zenye milimita 155, alisema hivyo ama alithibitisha hivyo Alexander Kamyshin aliyeteuliwa na Rais Volodymyr Zelensky kama mshauri wa nje wa masuala ya kimkakati. Kamyshin ambaye alijiuzulu kutoka cheo chake kama waziri wa viwanda wa mkakati wakati wa mabadiliko makubwa ya serikali ya wakati wa vita mnamo Septemba 4, alikiambia chombo cha habari cha Norway maarufu kama Nettavisen ya kwamba uzalishaji wa vifaa vya ulinzi Ukraine uliongezeka marudufu chini ya uongozi wake. Mwisho wa mwaka utakuwa umeongezeka mara tatu na wanaendelea kuendesha gari juu, Kamyshin aliongeza hivyo.
Ambako pia kwa muda mrefu Ukraine imejaribu kuongeza utengenezaji wa risasi nyumbani ili iweze kujitegemea zaidi kutoka kwa wenzi wa Magharibi katika majira ya joto ya mwaka 2023. Alisema ya kuwa tayari imefahamika kwa uzalishaji wa migodi ya saruji ya milimita 82 na 122 na raundi 152 za mizinga za milimita pamoja na makombora ya milimita 125. Vyombo vya habari vya mapema kabisa viliwataja maafisa wa Ukraini wakiwa na matumaini ya kuanza kuzalisha mizinga inayohitajika sana ya kiwango cha NATO ya milimita 155 ya silaha za vita katika nusu ya pili ya mwaka 2024. Huo ni mchakato mgumu sana, hilo ni jambo ambalo Ukraini haijawahi kulifanya awali, amesema Kamyshin na kuongeza kuwa hawezi kusema sana juu ya swala hilo. Licha pia ya juhudi za ndani, jeshi la Ukraini bado linategemea hasa kusambaza makoa ya milimita 155 kutoka kwa washirika wake, kwani nchi za Ulaya zinaungana ili kununua raundi nje ya Ulaya. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani pia vilifungua kiwanda kipya mwezi uliopita wa Mei na kuzalisha matoleo ya milimita 155 kwa Ukraini na kuongezeka kwa kiasi kikubwa juu ya uzalishaji katika baadhi ya viwanda vilivyopo. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi leo Septemba 16 ya mwaka 2024, ambako pia JMTV imekuwa ikikupatia taarifa nyingi kutoka huko mstari wa mbele baina mwa vikosi vya Urusi pamoja pia na vikosi vya nchi ya Ukraini. Asante sana pia karibu sana muda wote pia JMTV kwa habari zaidi za kimataifa.